Tuanze taarifa hii ya habari kutoka kanda kaskazini mwa Tanzania ambapo baadhi ya wakuu wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki tayari wamewasili jijini Arusha kushiriki katika mkutano wa 17 wa viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki unaoanza kesho chini ya uwenyekiti wa Rais Dr. John Magufuli.
Baadhi ya viongozi wa nchi hizo za Jumuiya ya Afrika Mashariki ambao tayari wamekwisha wasili mkoani Arusha na kupokelewa na Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Harrison Mwakyembe ni pamoja na Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda na Dr. Ali Mohamed Shein, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Tuungane na mwandishi wetu Sechelela Kongola kwa taarifa kamili kutoka mkoani Arusha.
Viongozi mbalimbali pamoja na baadhi ya wananchi wakiwa wamejitokeza kwa lengo la kuwapokea viongozi mbalimbali ambao wanatarajia kushiriki mkutano wa 17 wa wakuu wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki chini ya mwenyekiti wake Rais Dr. John Magufuli. Wa kwanza kuwasili ni Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein akifuatiwa na Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, ambao wote kwa wakati tofauti walipokelewa na viongozi mbalimbali huku vikundi vya utamaduni vikitumbuiza. Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Harrison Mwakyembe ndiye alikuwa anapokea viongozi hao, ambaye ametolea ufafanuzi masuala mbalimbali ambayo alikuwa anajadiliwa na baraza la mawaziri kwa ajili ya kuwasilishwa kwa wakuu wa nchi wanachama, huku akizungumzia kuhusu Sudani Kusini kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambaye amesema baraza la mawaziri la nchi hizo lilikutana miezi ya hivi karibuni na kujiridhisha nchi hiyo kuingia katika jumuiya hiyo.
Kwa baraza la mawaziri sisi tulishakaa, ilikuwepo kamati ya baraza la mawaziri, tulikaa miezi kadhaa iliyopita. Sisi tuliona Jamhuri ya Sudani ya Kusini imetimiza vigezo angalau ya msingi kuweza kufikiriwa na mamlaka ya juu. Kwa hiyo na sisi tumeipeleka summit ijiridhishe kama tunaweza tukawachukua wale wenzetu kuwa wajumbe nao wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini sisi kwa upande wa baraza la mawaziri tulisharidhika.
Pia amesema Jumuiya ya Afrika Mashariki ilikuwa inasuasua kimapato, jambo ambalo wakuu wa nchi waliagiza kuangalia namna ya kuongeza mapato, jambo ambalo wameachia mawaziri wa fedha wa nchi hizo kuangalia namna ya kuingiza mapato.
Jumuiya ya Afrika Mashariki imekuwa ikisuasua sana katika mapato, pesa za kutumia kuendesha jumuiya. Wakuu wa nchi walituagiza baraza la mawaziri tuhakikishe kwamba tunatafuta mechanism ambayo itafanya jumuiya ipate pesa muda wote wa kuendesha shughuli zake, na walipendekeza hata tuweze kuangalia hata percentage ndogo tu ya ushuru kwa bidhaa zote zinazoingia kutoka nje, kidogo iingie katika kusukuma jumuiya. Hizo ndio study tunazifanya mpaka sasa, na tumeweka simu mawaziri wa fedha wa Afrika Mashariki tuliangalia swala kwa undani, ambao ni mchango sawa kwa kila nchi. Kwa hiyo tumekuwa waangalifu sana, na ndio maana tumehakikisha tunawapa wenzetu mawaziri wa fedha waliangalia swala kwa undani zaidi.
Jambo jingine ambalo lilijadiliwa na baraza hilo la mawaziri ni kuhusu bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki, kuhusu miswada pamoja na swala la baraza la Kiswahili Zanzibar.
Tuna masuala yamejitokeza kutoka bunge la Afrika Mashariki kuhusu miswada jinsi gani inaweza kupitishwa kwa haraka, nao tumeliangalia.
Kuhusu swala la Somalia kuingia katika jumuiya hiyo, amesema bado hawajajadili. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.